Mimi naitwa Issa Jumanne Mtemvu, mbunge wa jimbo la Kibamba ndani ya wilaya ya Ubungo. Leo hapa nimekuja kwenye ufunguzi wa mashine yetu ya maji salama yanaitwa Heritage Drinking Water chini ya kampuni ya Heritage Drinking Water Company Limited. Tanzania wanapata fursa ya kunywa maji kwa bei ndogo sana, shilingi 200 kwa lita moja. Lakini si hivyo tu, dhumuni lao kubwa mpaka wazo hili wamelipata, walikuwa wanaona jinsi maji yanayouzwa ya chupa yanavyoweza kuharibu mazingira yetu sana. Iliaban mpaka leo hatuoni mifuko ya plastiki, lakini tukaona kumbe kuna plastiki nyingine ambazo bado zinaleta madhara sana. Kwa hiyo kupitia Heritage Drinking Water kwa kweli tunaona sasa mazingira yanakuwa salama, lakini pia wananchi wetu katika maeneo kadhaa ambao sasa hivi ni kituo cha 20 ambacho kimeletwa hapa Kimara Mwisho kwenye stendi ya MWENDOKASI, kituo cha 20. Si jambo dogo. Watanzania sasa wanapata maji na maji ni muhimu sana. Asilimia 75 ya miili ya binadamu inataka maji. Na sasa Mtanzania akiyapata kiwepesi atayatumia, akiyakosa anaweza kuyaacha na madhara yakaja yakawa makubwa. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii sana kuwashukuru sana mkurugenzi mtendaji na wenzie na uongozi mzima wa Heritage Drinking Water Company Limited kwa wazo hili, lakini na uwekezaji huu ambao wanaendelea nao. Nawapongeza sana sana sana.
Naitwa Edwinus Crisantus Ria. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa Heritage Water. Lengo la kufungua kituo hiki cha Kimara Terminal, kituo cha mwendo ndani, kituo cha MWENDOKASI ni kuhakikisha kwamba ni kutoa huduma kwa wasafiri wanaotumia MWENDOKASI, kwa sababu watu kama unaweza kuona katika maeneo au katika hivi vituo vya MWENDOKASI ni maeneo ambayo hayana huduma hii muhimu kabisa ya maji ya kunywa. Mtu anasafiri anatoka Mbezi mjini, hakuna sehemu kwamba ashuke apate maji.
Mpaka kule
Kwa hiyo tumeona tuweke huduma hii hapa katika MWENDOKASI ili wasafiri wanaokuwa na kiu waweze kunywa maji na waweze kusafiri wakiwa na Heritage Water. Hilo ndio lengo kuu la kuleta huduma hii katika huduma hii nzuri kabisa ya kisasa ya MWENDOKASI. Lengo kubwa ni kwamba pia kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira yetu, kwa sababu tunatumia chupa nzuri kabisa, very smart bottles, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu hawawezi kutupatupa chupa za maji ovyo. Kwa hiyo tunalinda mazingira yetu kwa wivu mkubwa sana. Ndio maana tumeanzisha kampuni hii ili tuweze kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira yetu ili nayo yaweze kututunza hapo baadaye.
Kwa majina yangu naitwa Agnes Alfani Geho, ni mwananchi mkazi wa hapa Dar es Salaam. Nimepita hapa, nimekutwa na kiu, nimekuta huduma mpya kabisa imefunguliwa leo. Ni maji ya kampuni ya Heritage, ni maji ambayo tunayapenda, tunaelewa pia. Kwa hiyo nimeona hapa nipite nije kunywa, nifahamu vizuri huduma hii waliotuletea leo mahali hapa.
Huduma ni nzuri, tumeipokea kwa mikono yote miwili. Kiukweli inawasaidia sana Watanzania kwa sababu ukiwa na pesa ndogo una uwezo wa kunywa maji na kukata kiu kwa shilingi 200 tu. Hii huduma kwa kila Mtanzania ambaye anapita kwenye makazi haya au eneo hili itamsaidia sana, kwa sababu atakuwa ana save hela. Kingine anaweza akapata faida ya chupa kama hii, kwa sababu chupa zao ni ngumu na unaweza ukaitumia mara kwa mara.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.